Munasabatu dhikri alhadithi fi albab anna fihi dhamma al'amali li ajli ad-dunya. Hapa ndani katika hadithi hii kuna kusimangwa mtu kufanya amal ya akhira kwa ajili ya dunia. Wa madha al-amali li ajli al-akhirah, na kusifiwa amali ambayo yafanywa kwa ajili ya akhira. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi ya kwanza, dhammu al-amali li ajli ad-dunya wa madhu al-amali li ajli al-akhirah, kusimangwa amali anayoifanya mja kwa ajili ya dunia na kusifiwa amal anayoifanya mja kwa ajili ya akhira. Thania, fadlu at-tawadhu'i, fadla ya mja kuwa mnyenyekevu. Tawadhu, yani wamuona mtu yuko tu kama watu wa kawaida, pamoja na kuwa ana fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ajiweka kama mtu wa kawaida. Si wale ambao akifika mahali katika mialiko ataka yeye awekwe mbele, na kama hakuwekwa mbele basi pale kutazuka kesi na balaa. Mimi naja mwaniweka chini kama watu wa kawaida. Wako watu wako namna hiyo. Akija yeye ataka atambulike kuwa pale mahali amefika. Na wengine hufanya kusudi haswa huja kuchelewa. Kwa nini waje kuchelewa? Ili watu watambue kuwa amefika. Akifika pale njia ifunguliwe, songea huku, songea kule, shekhe iwapita, ngoja arukishwe watu nini mpaka iko pale mbele, mwekee kiti na yeye aekee kiti, kisha aketi pale mbele ajifurishe furishe hivi. Mashaallah. Yani haya ni maradhi, haya ni maradhi. Wallahu musta'an. Tawadhu ni khuluq adhim jiddan aliyosifika nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa yeye ni mbora wa viumbe, lakini hakuna mfano wake katika mtu aliyekuwa na tawadhu na unyenyekevu sallallahu alaihi wasallam.